Refresh.
Today on Fresh Friday, we have Maua Sama and mega shoutouts to Been There Restaurant for this one.
Chakula gani hupendi kupika?
I don't like cooking chapati kwa sababu it hurts when you do the waist. There's a lot of activities actually when you cook chapati. Yani it involves vitu vingi sana, mikono, brains.
Brain?
I don't know how to cook chapati.
Kitu gani kwenye brain ina involve kama
See, I have to make sure chapati haziungui. I have to make sure chapati haziwi ngumu. Yeah, it's a lot of
Biriani unapenda kupika?
Actually, I'm learning kupika biriani. Mimi ni wa kaskazini. Kwa hiyo tunapika machalai. Biriani nimezikuta Dar es Salaam. Japokuwa zipo, but tumezoea yani kule vitu vya kawaida, vitu kama hizo.
Loshoro, makande, you know, michemsho.
Kisusio.
And what's your favorite kazi yako unayoipenda ukiwa nyumbani kufanya?
Cleaning.
Unapenda kufanya usafi?
Yeah, sababu it gives me the ability to sing pia. Cleaning, yani katika namna kufanya usafi wa nyumba, kuosha vyombo, kudeki. Nakuwa busy like the whole day.
You see, I said tuna vitu vingi in common. Okay, I also like cleaning nikiwa nasikiliza muziki.
Yeah, basi mimi napenda cleaning.
Inanipa morali.
Yeah, mimi napenda cleaning ili niimbe na pia kelele like everyone will know Maua yuko around leo.
Na kazi gani ambayo Maua hapendi kufanya akiwa nyumbani?
Mimi sipendi kufua, kwa hiyo ninakuwa na mdada ananifulia. Na if nikiwa necessary, like I need to wash, like lazima nioshe ndo naona naoshaga na machine au mimi mwenyewe.
Okay.
Lakini I can't stay with dirty clothes. Na pia siwezi, sipendi, lakini nafua ikibidi.
Tuzungumzie mziki wako. Maua, Maua, Maua. We are happy kwanza you are back baada ya 10 good months za kukaa kimya. Me, I would like to know, imekaa ndani kwa muda gani Niteke?
Months, like 2 or 3 kama sikosei. Yeah, ama 4. I don't remember exactly, but it stayed a little, in kwa miezi kadhaa kidogo. Yeah.
Ulikuwa hauko nayo sure ndio maana ukaiacha ndani?
Ni nyimbo nyingi ambazo kiukweli nilikuwa siko nazo sure, but ni kwa sababu pia nilikuwa na right team, ndio maana wakataka nitoe Niteke. Na pia nilikuwa na record sana, na kila siku nikirecord namtumia Mwana FA, namtumia my team, my management team, wanasema it's fine, it's fine, bado ongeza hiki, wanaongeza hiki, and then mwisho wa siku nilivyotoa Niteke, everybody loved it. And mi huwaga na theory moja, napenda nikitoa nyimbo mimi mwenyewe nikiipenda namsikizisha na mtu akipenda na yeye na mwingine, na yeye napima, au saa ingine naiplay tu, naangalia reactions za watu ambao wako pembeni yangu kwamba ata act vipi without me kumwambia kama this is my song, ama kumwambia kwamba this is the song that I want to release. Yani namwangalia the way anavyokuwa. Kwa hiyo nafanya ka research changu, yes.
Na comments zao.
Nikiona kama ina nini, najua this is it.
Niteke ulipiga mara ngapi?
Well, months.
Unaisikiliza tu.
The day nilivyoisikiza, nilivyoifanya, nilisikiza like the whole night mpaka asubuhi.
Hiyo kote ilikuwa bonge moja la track, naweza nikasema it has done massive, yani imeenda extra, sijui unanielewa, ndani ya miezi 10 tu, lakini imefanya vitu vikubwa sana. Ukitoa hiyo kote kuwa ngoma bora watu kuipenda, kitu kingine ambacho kinakufanya uhisi it's the reason kwa nini ili bust?
I think nilibadilika. Like it was a different kind of music. Like I'm normally doing muziki wa reggae, R&B, very calm. But when I did Iokote, it was something new that I thought it was unexpected. Like everyone didn't know about something like that could come out of me. So that was it. And maybe I met expectations za mashabiki zangu wote ambao walikuwa wananisikiliza to the extent that mimi mwenyewe pia nazidi kushangaa kila siku.
Oh yeah. Which make me ask, ulikuwa kwenye mood gani? I wanna know, yani ulikuwa kwenye mood gani kipindi unatunga hiyo kote?
Actually nilikuwa nienda studio, kamkuta Aba anatengeneza beat ya Iokote. Anatengeneza, anatengeneza.
Then alikuwa nadhani amemwekea msanii ambaye yeye anaamini atafit kwenye ile beat. Kwa hiyo mimi nilipofika studio nikamuomba kufanya melodies. Ukiangalia kwenye poster zangu Instagram nimepost hiyo session ambayo kabla yani ndo nilivyokuwa nimemkuta na the melodies nikazirecord na the way ilivyo, na akanikatalia kwanza, akaniambia huu muziki sio wa kwako.
Yeah.
Yani this is not you. I can't see you in this beat.
Shakuzoea ukiwa unalia lia, yeah.
Nikamwambia sawa, mimi nakubali, lakini naomba nijaribu. I don't know why, but I forced him actually. I forced that beat yani iwe ya kwangu.
Iwe ya kwako.
Nililazimisha sana ni record
Hiyo.
sauti.
Yeah.
Kwa hiyo ningeweka melodies, akanikubalia and it was just one take. Melodies, na hiyo melodies niliweka ndo melody ambayo unaisikia kwenye verses zangu kwenye hiyo kote.
Okay.
Kwa hiyo nimeweka, na mimi huwaga nikifanya muziki lazima niweke melody kwanza ndo mtu aje kuweka maneno. Kwa hiyo nilipokuja kuweka melody zangu within 5 minutes baada ya yeye kuzifanya zikasikika vizuri, within 5 minutes studio ikajaa watu. Like, huyu nani, this is it. Huyu nani, this is, oh my God, this song is good. Nani kafanya, nani kafanya? Hii kali sana. Sasa I was like, okay, sawa. Baada ya kufanya zile melodies, kila mtu this song, this song, mimi nikaa naona maybe it's not, na nikaipuzia. Huwezi amini, baada ya kufanya zile melodies, yani nilisumbuliwa sana kumaliza ile nyimbo. Nilikuwa na force vitu vingine na nilikuwa na nyimbo mpya imetoka, Amen.
Yeah, amen.
Yeah, nikaa nalazimisha mimi, yani nikaa na inaendelea kufanya promotion na nikaa nalazimisha isitoke nyimbo nyingine sababu itaharibu promotion ya Amen.
Promotion ya Amen.
Yes. So I forced myself kuendelea kufanya promotion ya Amen, and then meanwhile manager yangu akarelease a clip. I don't even know how he did it. And the next 5 minutes my phone is full of notifications, full of calls, and that's how it started.
Mungu wangu.
Yeah.
It's true kwamba ulikuwa hutaki Hanstone aingie kwenye ile ngoma?
No.
Kwamba ulikuwa na mtu mwingine ambao unamfikiria aside from him?
My manager wanted another artist tufanye collab before Hanstone kuja kwenye market. Tulikuwa tumjui before. Alikuwa tu anakuja pale studio tunamuona, lakini hatukuwa tunajua kama anaimba au sikuwa najua uwezo wake. Kwa hiyo tukawa tunatafuta mtu wa kufanya naye obviously. Kwa wakati tunaendelea kuchagua, tukawa tumemwambia Hans, ndio mtu Aba akaniambia Hans anajua, anajitahidi, tumjaribu kumweka yeye na nini.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyoambia kama baba sawa, mwambie aandike, akaandika verse. Alivyoiandika na maneno vipi, kila kitu akafanya. And then nilikuja kuisikia nikaipenda, nikapenda sana. Kwa hiyo nikawa nasubiri management wenyewe waniambie kwamba either anakuja tu kufanya na maana ilikuwa tuna plan maybe aje Aslay ama tufanye na Nyashinski, ya pengine Rayvanny.
Oh yeah?
Yani tulikuwa tunafikiria labda nani atakaye fit kwenye this song. Sasa nani mimi nilipokuja kumsikia nikampigia na my manager nikamwambia kama inawezekana tusimtoe, sababu that's how mimi nilitoka. Sababu mimi ndo nilikuwa nasubiriwa yani last say.
For real. Yeah.
So mimi ndo nilitoka kupitia Mwana FA, na Mwana FA alivyoni introduce into the music industry, na ndo that's how it was kwa upande wangu moja kwa moja, na haijawahi kupindika, na mpaka leo nimekuwa hivi kwa sababu ya that chance I got.
For real.
Yeah, so I thought about it, nikamwambia maybe wamwache pengine na yeye ikawa tobo lake, sababu I didn't see any effect.
Kweli.
Sikuona kama kumtoa ama kumuingiza kutaongeza thamani ya wimbo.
Yeah. And you felt kafanya kitu kizuri, so.
Yes, na tayari nyimbo ilikuwa imesha hit inside, kila mtu anaipenda.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa naona ni bora tu tuitoe.
Relationship yako naye iko vipi sasa hivi?
Nzuri, nzuri, tunaongea.
You guys mnaongea?
Yeah, sana.
Kweli? Umeongea naye kuhusiana na issue ya back and forth na kina Aba ambao ni watu wake kumtoa?
Juzi I met him, nikajaribu kumwambia. Na mimi huwaga napenda kumpa mfano wa maisha yangu ya muziki kwa sababu that's how mimi pia nimetoka.
Yeah.
Kupitia msanii mkubwa kwangu nikatoka kwa sababu alinipa collab kwenye nyimbo yangu. Umeelewa? Lakini mimi kwake yeye ni nyimbo yangu, nikampa yeye collab. Nilimwamini na kazi yangu, it means I knew how good he is, how talented he is.
Yeah. Yeah.
And he knows I love him very much. Kwa nikamwambia kama ataweza ajaribu kuwa na hazina ya watu kwenye maisha ni nzuri sana.
Kweli.
Especially wale ambao wamekusaidia from the scratch.
Wamekusaidia.
I wouldn't know Hanstone kama sio Aba.
For real.
Yeah, so I thought maybe kama wana tofauti zao ambazo mimi mwenyewe siwezi kuwa najua, Maybe ninaweza nikawa najua lakini sina nafasi ya kuzizungumzia. Kwa nikamwambia kama anaweza kutafuta namna yoyote ile akareconciliate, akareconcile na yeah,
Na kinaba. Itakuwa vizuri zaidi.
itakuwa vizuri zaidi.
Yeah.
Yeah, so we talked about it and then akaniambia atafanya basi.
Okay.
Yeah.
Which is a very good thing. You played as a sister.
Yeah, it's a very good. I'm always a sister when it comes to Handstone.
And it's nice. Safi sana.
Yeah.
Yokote kuwa major hit inaweza ikawa wengi wanaitafsiri kama in a way ilikupa stress ukakaa muda mrefu labda ukiwaza unarudije narudije narudije kwa sababu nimeachia ngoma ambayo ime blow up and it's everywhere.
Na stress za namna hiyo zipo kwenye kila ngoma. Especially zile zinazofanya vizuri ama ambazo hazifanyi vizuri, unaelewa. Unajua ubaya wa nyimbo kutofanya vizuri, ikikataa ina maana nyingine ikikataa ina maana unakuwa katika nafasi mbaya zaidi. Yaani ukatoa nyimbo ya kwanza ikakataa, afu nyingine ikakataa, ina maana wewe yaani upo katika nafasi mbaya ya kufeli. Lakini ukitoa nyimbo ikafanya vizuri pia unawaza utarudi vipi? Lazima uwaze, sio uongo. Lakini kwa upande wangu mimi nilikuwa naamini katika muziki mzuri na Mungu amenibariki kweli, najua na sikio la muziki. Najua kama hii ita hivi na hivi.
Ni ngoma kali au vipi?
Yeah. Kwa hiyo it wasn't such a kama challenge, yani haikuwa challenge kubwa sana kama nilivyokuwa na watu wanavyo expect.
Jana bana nilikuwa nasikia watu wanazungumzia video ya Niteke. Na moja kati ya watu walikuwa pale akasema, Niteke ngoma kali sana ya Maua. Ila nahisi kama hajaitendea haki video.
Kweli?
Yeah.
Okay.
Yaani kama haukuwa comfortable with the guy ambao ulikuwa una shoot naye, yani you know.
Oh. Sasa kwa ukweli video mimi nadhani nimeitendea haki na kile ambacho nimekifanya nimekipenda. I love the video, I was kind of edit and everything. Japokuwa kweli nilimpa wakati mgumu kuedit kwa sababu yule kaka kweli mimi sikuwa nimewahi kumuona.
Oh, okay, it was the first time.
Yeah, and behind the scenes zangu za yeye hazikuwa friendly kwa sababu ile video ilikuwa inamtaka kweli yeye awe anaonyesha romantic and he was there to work, yani alikuwa serious na ile kazi anayoifanya pale. So to me that was a challenge kiukweli, lakini at the end of the day I did it and here we are.
Ulipiga take ngapi?
Ni moja, I mean mbili maybe, but long, long, very long. Sababu it was just acting. Yeah. Mi naona very romantic when it comes to me and him there.
Yeah. Okay, sijajua huyo mtu labda anakujua wewe kiasi gani mpaka aliona hauja.
Ah, he knows. Maybe he knows I'm a little bit shy. I can't do those kind of things.
Yeah.
Yeah, maybe I didn't do it to that extent, but I did it, guys.
You did it and it's good and we like it.
Yes.
Wewe kuwa recognized internationally mpaka kuwa nominated kwa tuzo kubwa kama zile za Afrima inanifanya nihisi okay, so wasanii wetu kama Maua yuko recognized pia internationally.
Yes.
Ushawahi kupata any approach yoyote ya collabo ya nje?
Yeah, napata.
Na kuna ambazo tumeshafanya?
Nyingine, yeah, nyingine tumefanya na ambazo sijafanya pia zipo, na mimi mwenyewe pia kuna ambazo nafanya kwa ajili ya nyimbo zangu.
Yeah.
Yeah, napata connection pia kwa ajili ya watu tu wananitafuta, wananipongeza, they like my work and yeah.
Moment gani ngumu kwenye maisha yako ya superstar kama Maua Sama ambao ushawahi kupitia?
Yeah, the moment that I went through last year, mwishoni hapa, the one that I had to go behind bars. Yeah, ile.
Yeah, ile kupelekea ukimya wako.
Yeah, obviously. Ile mimi, kwangu mimi ndo ilikuwa moment ngumu kuliko zote ambazo kimsingi nilikuwa sijui nitafanyaje. Unajua hizi nyingine huwaga napiga simu nyumbani, nalalamika, napiga simu kwa marafiki zangu ambao my family, my friends, nalalamika inaisha. Napiga simu kwa boyfriends, inalalamika hivyo. Lakini ile nilikuwa siwezi kufanya chochote and my parents were helpless. And the fact that I had to see them trying but they can't do anything about it, to me it was the most difficult moment of my life.
Yeah.
Yeah.
Wow. Too bad. Pole sana.
Yeah, unajua kuna mtu, unajua mtoto anajua, anaamini baba yake anaweza kumpiga mtu yoyote.
Yeah.
Niliendelea kusema kwa babangu, mara nyingi inakuwaga vile, lakini tunapokuwa ndio hivyo hivyo, unajua sasa mimi hamna mtu anaweza kanionea ama hamna mtu anaweza kaniumiza ama hakuna tatizo ambalo nitashindwa kulipinda kwa sababu nina wazazi. Lakini sasa kwa upande wangu mimi lile lilikuwa linaniumiza zaidi kwa sababu Walikuwepo na hawawezi kufanya chochote.
Yeah. Tutoke kwenye hizo story.
Yeah, I might cry and mimi nikilia.
Oh, I don't want you to cry.
So
We don't want to wipe tears, definitely.
yes, yani mapata tosha.
Basi tutoke huko. Tell me your craziest moment ambao ulishawahi kufanya, craziest thing ambayo ushawahi kufanya kwa ajili ya mapenzi.
I gave someone money.
Mwanaume.
Imagine. Who does that?
Ulihonga mwanaume?
Imagine.
Shilingi ngapi?
I don't, kipindi hicho nilikuwa bado mdogo. I gave him, kuna kusaidiana in life.
Ndio.
That's very normal. Lakini it was like I wanted him, and I loved him and he didn't. So I had to make sure he loves me no matter what. So that was unacceptable.
Kwa hiyo kwa umpe hela.
So nimpe, yani unajua ile mtu anaweza kana take advantage. So he took advantage kwa sababu alikuwa anajua I can't, siwezi kupindua. That wasn't so crazy though. I can't help out. Yani kuna ile kusaidia ambayo ni kawaida ambayo mpaka kesho kutwa naweza kufanya. Let's say someone amekwama na mimi nitakwama.
Ila it's crazy just the fact kwamba huyu kaka hakukupenda and you knew na wewe
But he was just taking advantage and I knew I just had to make sure he loves me no matter what.
and he's there, haondoki.
Yeah, and he's there. By the time, lakini he got his revenge, like very sweet revenge.
Kwa kweli.
Sababu I left his face. I wanted to say, you know.
It's okay, we'll edit.
Yeah.
You left his pee.
No, I'm not saying.
And the most embarrassing moment ambao ushawahi kupitia kwenye mapenzi?
Oh, this ex-boyfriend of mine cheated. And the girl called me. That was the most embarrassing moment of my life. I was like, wow.
Wait, ex-boyfriend wako alikucheat na mwanamke. Huyo mwanamke akakupigia simu.
She called saying, I'm sorry, blah, blah, blah. Yo, mi sisi ni wanawake. So unajua zile one of those side chicks wanakuwaga wanasema vitu vingi.
Yeah.
Lakini I was, yani nikamwambia sasa if you with him, just be with him, mimi I'm done. And that was it. I've never like, once you're a liar, you're always a liar. Kwa upande wangu.
Okay.
So I left his face again.
Yeah.
Beep.
Face again. So, I want to know what's the favorite thing you do kwenye career yako as an artist. You sing, you perform, you dance sometimes, you write, unaandika kitu, yeah, melodies.
Sometimes. Melodies.
Kati ya hivyo vitu vyote, kitu gani ambacho Maua Sama anakifeel na anakuwa excited kukifanya?
Vyote kwa kweli vinategemeana. Unaweza ukafanya nyimbo ikawa nzuri, wewe mwenyewe unaona sasa hii inaenda kumaliza kila kitu. Kwa hiyo unaweza pia ukatoa melodies ukasema I'm gonna have to, yani kila kitu kina moment yake, kina uzuri wake.
Okay, playlist yako ni ipi sasa hivi? Bongo bongo.
Uendelea tu. Napenda sana Uendelea tu.
Yeah, Mwana FA.
It's not because he's my brother.
I mean, it's okay.
I'm a fan.
We know even hata kama usingekuwa fan. It's obvious to be a fan.
No. Yeah. And pia napenda nyimbo ya Darassa, Shika.
Ipi? Shika.
Yeah, napenda Leo Tumepoteza. It kinda inanihusu kidogo.
Tumepoteza. Okay, inabidi unielezee inakuhusu nini.
I once dated someone. I thought he was, yani unajua ile unaweza kuwa na mtu ukawa naye for a while, like a very long while, and then you just find out that it's not it, but you're still together.
The right person. Okay.
You know that kind of situation?
No.
Yani you're dating someone, unakuwa umesha realize kwamba hichi kitu, yani mapenzi hamna tena, lakini bado mnaendelea.
Hamna tena. Yeah.
You know, there's just mazoea na vitu vingine. Kwa hiyo when you finally think, wish to talk about it, ndo nakuja sasa that song, yani mapenzi tumepoteza.
Tumepoteza. Yeah.
Yeah.
Okay, kwa hiyo ishe kutokea wewe au ndo situation ambayo uko nayo sasa hivi?
No comment.
Okay, sasa hivi upo kwenye situation gani?
Too much info. Can't you see how glowing I am, jamani?
Okay, kwenye mahusiano ulionayo sasa hivi ya kimapenzi, Ukiambiwa uipe jina la nyimbo ngoma, itakuwa ni ngoma gani?
Niteke.
So unasema hivyo kwa sababu it's your new track.
No.
It's for sure.
I'm the one who sang it, so I know how it means.
Okay, nice. You being a star, you being a celebrity, kuna pressure nyingi sana ambayo unakutana nayo as an artist. Kama kwa mfano, let's say, hiyo uliokutana nayo mwaka jana, moment, yeah, toa nyimbo, toa nyimbo, lakini pia moment ngumu ambayo umenielezea uliokutana nayo mwaka jana, kukaa behind bars and stuff like that.
Toa nyimbo, toa nyimbo.
Familia yako inachukuliaje maisha hayo?
No, sometimes wanakuwa hawaelewi. I make them understand. Sometimes we sort things out together. Sometimes we hatuelewani kabisa. Yeah, inatokea. Situation zote zinatokea. Sometimes wanaelewa moja kwa moja, lakini what I know, wana support sana.
Ni vitu gani ambavyo Maua anafanya akiwa free aside from music?
Sleeping, wow, movies. Those are the things that I always do.
Unatokaga?
No.
Utoki? Movies unaangalia nyumbani na baby?
I'm chewing.
Mbona zingine umejibu? Who's your celebrity crush? Ningependa nijue. I would love to know.
Tyrese.
Oh, hapa Bongo.
Abongo? No.
Why? All these handsome men.
They are, but almost taken.
Sawa, so mbaya. Kuwa crush, it's not bad.
Celebrity crush wa Bongo jamani. Sio kama hamna, but mi naona kama wote ni makaka zangu. Labda maybe I'll start thinking about when the next time we meet, I'll come with an answer. Can you do that for me?
No. No. No.
Hutaki nikukopeshe?
No, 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 no. Au nikutajie. Then you say yes or no.
Okay. All right.
All right. Gnako.
No, he's my brother. Yani ile kiukweli ukweli.
Okay. Jux.
Shemeji.
Kwa nani?
Sasa hivi maybe that was nitafutie matatizo.
No. No.
Well, yeah, but he's taken already and he's shemeji, ushemeji unakufa.
Yes. No, sikiza nikwambie. Okay. This hii tunaongea hapa ni crush. Sio kuwa okay.
I don't have a question on anybody. I'm in love with somebody. Let me break it down to you.
Ambao ni nani?
Somebody anonymous.
Tumeongelea issue ya Jux na Vanessa.
Okay.
Ni marafiki zako, I know, wa karibu sana.
I love them. Yes.
And mahusiano yao yalikuwa on top. Kila mtu alikuwa anajua about it. But right now hawapo tena pamoja. As a friend wa Vanessa, you feel sorry for her?
I don't know what happened. When they were breaking up and I heard stories, I didn't want to dig. Yani sikutaka kabisa kuwa kudig, yani kujua what's going on.
Kujua what's happening.
Mimi nilijua tu kwamba if they thought about breaking up, watakuwa wana, it's good for them both.
Na wana sababu.
Na wana sababu ambayo mimi siwezi kuingilia, and of course we loved them, lakini maisha yanatokea na kama hivyo sasa siwezi kusema kwamba eti, oh, you should get back together. Of course kila mtu aliwapenda. Kama wameamua wenyewe basi, until we finally get to know mwanaume mwingine wa Vanessa ama Jux, tutaishi nayo, hamna shida. Yeah.
Jux tunamjua. What's her name? Naika.
The white.
Ah, kumbe unamjua.
Yeah, she's pretty. Yes, ni mzuri.
Zawadi gani ambayo ushawahi kureceive? Kashukuru Mungu.
Love.
Wewe, you're trying to be smart with me. Oh, and I don't like it. I really don't like it.
And you are very smart too, my friend. Let me compliment you. Love is good, actually.
Love, love ipi? Kuna love za aina tatu.
All kinds of love.
Ipi sasa ambayo inakugusa sana?
My parents, kind of love. It's the first one, actually.
My family kind of love is the first one. And best friends kind of love.
Oh, hell no.
I
Okay.
see what you're getting, and I'm not going to give you the satisfaction. Yeah, that's the one that you're thinking about. Yo, yo.
Which one?
Yo, yo.
Hivi.
Draw the line up.
Mpenzi.
Yeah.
Okay, your boyfriend. Anajulikana?
No.
Kwa nini Maua sio mtu wa kumweka wazi mahusiano yake?
Watamuiba.
Kweli?
Yes, he's... Oh, yes.
Ushawahi kukuibia?
Wanaiba hata kama usipomweka wazi. I'm talking about those guys who didn't deserve me.
Leo hii they did not deserve you. Wakati ulitoa pesa yako for a guy.
Sababu, imagine. Sasa,
Wow.
what are you talking about? Kwamba yani wewe unadhani ana deserve me kwa yale mapenzi yote yamemwagika hapa na huko.
No, they don't. Okay. No, they don't. As a woman, no, they don't.
They don't.
Yeah.
This meal is nice, by the way.
Finally, tunamaliza tule kwa nafasi.
And yeah. Ili niache ku pretend like I can even eat with forks and
Na kisu.
yes. What I can say is Niteke is my new song right now. Thank you guys for your welcoming me. I mean, for your nini love. And kwa mapenzi ambayo umenionyesha sijawahi kuyaona. And nafurahi the fact that mmenikaribisha vizuri. And if kuna mtu yote ambaye hajapata nafasi ya kuangalia wimbo wangu mpya, unaweza kwenda kwenye YouTube channel yangu Maua Sama. Unaweza uka like, comment na subscribe. I love you guys very much.
Oh, we love you too. Okay, tule kwa nafasi sasa. Oh, can't wait.
Cut.
Cut.